Katika ibada ya asubuhi ya leo. Mpongeze jirani yako naye ajisikie vizuri kwamba amepongezwa. Asante sana, asante sana. Basi ni wakati mzuri wa kwenda kuanza sasa semina yetu ambayo inahusiana na swala zima la uamsho na hicho ndicho kitu ambacho tunakiangalia, kujifunza uamsho. Na niseme mambo haya tunapoendelea kwamba semina hii inapokuwa inakuja, basi tusiwe tu wasikiaji bali tuwe watendaji. Amina. Mpaka pale unajua tunapokea vitu vingi sana, lakini ukiangalia ni asilimia ndogo ya vitu ambavyo tunavitendea kazi. Sasa kusikia tu usipochukua hatua haikusaidii kitu. Unaweza kusema nilikuwa na semina nzuri kweli, neno zuri kweli, lakini kama hujalitendea kazi inakuwa halina maana katika maisha yako. Mfano, jana tulikuwa na kitu cha muhimu sana ambacho tumejifunza, mmomonyoko wa maadili ndani ya kanisa, kwamba ndicho kigezo kikubwa kinachosababisha kupoa kwa kanisa, kupoteza mwelekeo kwa kanisa, kanisa kuwa vuguvugu, kanisa kurudi nyuma, kinachangia sana ule mmomonyoko wa maadili. Sasa tuchukue hatua, chukua hatua kwanza wewe mwenyewe ujihoji mwenyewe, je, nina mchango wote katika hili? Kama lipo basi chukua hatua kubadilika. Amina. Lakini niliwaambia jana kitu kingine, basi wewe mwenyewe uwe polisi wa mwenzako, yaani uwe polisi wa mwenzako, msaidie, kwa sababu huyo mtu usipomsaidia anakunyonya kiroho wewe. Na hili sio hapa tu, yaani hili popote. Naposema mafundisho haya ndio maana tunayarusha mpaka na maeneo mengine, kwa sababu ni tatizo la kanisa la ulimwengu. Amina. Sio tatizo la ICC kama ICC tulipo hapa, lakini tatizo la ulimwengu. Ndio maana TAG tumeamua tuwe na miaka 13 ya moto wa nini? Uamsho, TAG kwa ujumla wetu. Lakini haina maana kwamba mambo hayo yako TAG peke yake, ni kanisa la ulimwengu. Hata kule unakofikiri wewe kuko salama, hakuko salama. Walio wengi wanatumia vitu vya viini macho vionekane kuna nguvu ya Mungu ambayo haipo. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunahitaji sana uamsho, ili uamsho urudishe ile nguvu ya Mungu, urudishe zile baraka za Mungu, urudishe yale mambo makubwa ya Mungu. Kwa hiyo jana tulikuwa na jambo lile la sita ambalo linasema mmomonyoko wa maadili ndani ya kanisa kama sehemu ambayo inafanya kama kanisa kurudi nyuma, na hicho ndicho kiashiria kikubwa. Leo nataka niende kwenye ile sehemu ya saba au kiashiria namba 7 au jambo lile la saba ambalo nataka nikashare pamoja nanyi. Kabla ya yote naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninapoanza mafundisho ya siku hii ya leo, najisogeza mikononi mwako, nalisogeza kanisa lako mikononi mwako, na wasogeza watu wako mikononi mwako. Naomba Mungu wa majeshi, Bwana ukaseme nasi, hata hao wanaotufuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, naomba Bwana ukaseme nao pia, na hata wale waliopo njiani tunawaweka mikononi mwako Mungu, ukawalete katika mji wako, ukawalete katika kanisa lako Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na utukufu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen.
Amen.
Sasa jambo la saba ni masumbufu ya mali na kupata vitu vya kimwili unakuwa na nafasi kubwa kuliko mambo ya ufalme wa Mungu. Kiashiria namba 7 ni ule masumbufu ya kutafuta mali au kupata mali na kupata vitu vya kimwili, unakuwa unachukua nafasi kubwa kuliko yale mambo yanayohusu ufalme wa Mungu. Tunasumbuka sana kwenye mambo ya mwili kuliko ya kiroho. Sasa na hapa tunaona kwenye Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 31 mpaka ule mstari wa 32, Bwana Yesu anaongea na wanafunzi wake akisema, msisumbuke basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini. Au mstari 32 anasema, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta. Ina maana sisi tupo katika hali kama walivyo mataifa. Mataifa hayo wanayatafuta, na hicho ndicho ambacho Yesu anaongea hapa, na anaongea kitu ambacho halisia sasa ndicho kinachotokea. Yaani sisi na watu wa mataifa huwezi kututenganisha nyakati za sasa.
Tule nini, tutunywe nini, tunasumbuka sana tunywe nini, tuvae nini, tunasumbuka sana tuvae nini. Sasa Yesu anasema hayo yote ndio mataifa wanafanya nini? Wanayatafuta. Halo, wangapi wananisikia ninachotaka kusema hapa? Asante sana. Sasa ninachosema hiki, hili jambo lina maana gani? Masumbufu hayo yana maana gani? Nataka nikupitishe kwa haraka haraka kama mambo manne hapa. Jambo la kwanza, tunashughulika zaidi kutafuta mambo ya kimwili kuliko yale ya rohoni. Yesu anapozungumzia mle nini, mvae nini, msijisumbue katika hayo, alikuwa na maana ya kwamba jambo la kwanza, hatuhitaji kujishughulika zaidi kutafuta mambo ya mwili kuliko ya rohoni. Lakini sasa hivi tunashughulika zaidi na mambo ya mwili, tunashughulika zaidi na mambo ya mwilini kuliko ya rohoni. Ina maana ukichukulia asilimia kama ni asilimia 99.9 ni mwilini, tumebakiza ile 1% tu, na unashughulika na nini? Mambo ya rohoni. Hata muda wa mtu kwenda kuomba huna, uko bize, una muda wote utafukuzana na maisha. Ikifika jioni unasema ngoja niombe, ukilala namna hiyo una Bwana Yesu, ile umeshalala tayari. Na wengine mpaka unatukana na matusi unapoomba, unaombea kitandani. Maana yake tunashughulika zaidi kutafuta mambo ya mwili. Jambo la pili, tunajali shughuli zetu binafsi kuliko za Mungu. Zile shughuli zetu binafsi tunazijali kuliko zile za Mungu. Zile shughuli za Mungu ambazo zinamhusisha Mungu zinachukua nafasi ndogo. Shughuli zetu binafsi ndizo ziko kipaumbele, tunajali hizo zaidi. Hata ule muda wa ibada mtu haoni ule umuhimu tena, haoni ule umuhimu tena. Yuko anafukuzana kutafuta nini? Mali. Anafukuzana kutafuta mahitaji yake binafsi kuliko yale ya kiroho. Sawa sawa. Kwa hiyo tunajali shughuli zetu binafsi. Jambo namba tatu, tuna hofu ya kupoteza mambo ya mwilini kuliko yale ya rohoni. Yaani hofu kubwa ipo kuyalinda, inatufanya tuyalinde sana mambo ya mwilini, lakini tunasahau Biblia imesema linda sana moyo wako kuliko yote ufanye nini? Uyalindayo. Amina penda. Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, lakini sisi tunalinda sana mali kuliko roho zetu, tunalinda sana mali kuliko maisha ya roho zetu. Siko sawa sawa? Lakini Biblia tunakwenda tofauti kabisa na Biblia. Lakini Biblia ikasema maana huko ndiko zitokako nini? Chemchemi za nini? Za uzima. Kwa hiyo tunashughulika na mambo ambayo hayana sehemu kubwa. Ukilinda moyo wako, ukalinda maisha yako ya kiroho, maana yake huko ndio chemchemi za uzima, chemchemi za baraka zinatoka huko, chemchemi za kila kitu kinaanzia huko. Lakini tunalinda sana, tunalinda sana. Unalinda sana mali, unailinda sana kazi yako, unaizungushia ukingo kazi yako, lakini unasahau roho yako. Sijasema kulinda ni vibaya wapendwa, linda. Lakini je, roho yako unailinda katika viwango vile unavyolinda zile mali zako? Wewe angalia nyumbani kwako, unaweka mpaka na mageti, unaweka mpaka yote ili waiwezi wasifanye nini? Wasiingie. Je, umejikanda kwenye roho yako? Umeweka usalama, umeweka ulinzi ili shetani asiingilie maisha yako? Halo? Kwa unalinda mali, tunalinda kazi, tunalinda watoto. Sio vibaya kuwalinda watoto wetu, tuko sawa sawa. Lakini je, vile unavyowazungushia ukingo kuwalinda, ndivyo jinsi ambavyo unavyolinda hata maisha yao ya kiroho? Halo? Utawalinda, utapeleka huku, utaweka. Je, unawalinda watoto wako kama vile ambavyo unavyolinda mambo yao ya kimwili? Sawa sawa. Kwa utashangaa tunalinda sana mwili kuliko nini? Kuliko roho zetu. Ndio Shetani tunampa, Biblia inasema wala msimpe nafasi nani? Ibilisi. Sasa tunafungua nafasi kwa nani? Kwa Ibilisi. Tunasahau huko kwenye roho ndio chemichemi za uzima zinapatikana. Huko kwenye roho ndio baraka zinapatikana. Huko kwenye roho ndio mafanikio yako yote yanapatikana. Huko kwenye roho ndio chanzo cha mafanikio yako. Kwa tunalinda sana, tunaweka ulinzi sana. Lakini jambo la nne, tunawekeza zaidi kwenye mambo ya kimwili kuliko mambo ya rohoni. Yaani ule hatujasema uwekezaji ni mbaya. Tunawekeza zaidi. Unawekeza kwenye kazi, unawekeza muda wako mwingi, unawekeza pesa zako nyingi. Hebu angalia, hata weka mizania ya ukabalansi hizi pesa unayoitumia kwa ajili ya Bwana na pesa unayoitumia kwa ajili ya mambo yako binafsi. Weka mizania. Halo? Utajigundua ya kwamba pesa unayoitumia kwa ajili ya maisha yako ya kimwili ndiyo nyingi zaidi, maana yake unawekeza zaidi. Lakini tukasahau kwamba Yesu akasema tuwekeze mahali ambako, tuwekeze zaidi kule ambako tutakapoweka zile amana zetu na mali zetu hazitaweza kuliwa na kutu. Kwa hiyo unawekeza zaidi kwenye maeneo ambayo yanaliwa na kutu. Unawekeza zaidi kwenye maeneo ambayo yanapotea. Sasa tunao mfano kwa wana wa Israeli. Unaposoma Hagai sura ile ya kwanza, ule mstari wa 4 mpaka ule mstari wa 6, tunaona kile kitu ambacho kinachotokea, tunakiona kwa wana wa Israeli. Hagai 1. Unaposoma maandiko, nataka nikusomee. Hagai, hawa wana wa Israeli walijikuta wapo kwenye shida kubwa, halafu hawaelewi shida hiyo imetokea wapi. Wapo kwenye mazingira magumu ya utumwani, hawaelewi shida hiyo iko wapi. Wapo kwenye shida kubwa sana, na ndipo Hagai sasa anaongea nao, anasema, je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika? Kwa hiyo anaongea na wana wa Israeli kwamba huu ndio wakati, maana yake anataka wafungue. Haina maana kwamba kutengeneza nyumba zao ni vibaya. Tengeneza nyumba yako vizuri. Halo? Tengeneza vizuri. Lakini shida inakuja pale unapokaa kwenye nyumba za mapambo zilizo nzuri, lakini pale nyumbani unakoabudu mambo, maana yake kule unakoenda kuabudu kuko ovyo. Hapo ndio shida inapoanzia. Halo? Kwa shida inaanzia pale ambapo mambo yako binafsi yako super, lakini kanisani kunaharibika na wala hujali. Ndivyo ilivyo kanisa sasa, watu wala hawajali. Halo? Kwa tunaona watu hao walikuwa hivyo, nyumba inakaa katika hali ya kuharibika. Sasa basi, sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Mwambie jirani yako, tafakari njia zako. Mwambie tafakari njia zako. Muulize, unawekeza wapi zaidi? Halo? Tunawekeza zaidi kwenye mambo ya kimwili, tunawekeza zaidi kwenye mambo ya mwilini, tunawekeza kwenye miradi, tunawekeza kwenye elimu, tunawekeza kwenye biashara, tunawekeza huko kote. Sio vibaya kuwekeza, wekeza tu. Lakini je, ukipima mizania yako, uwekezaji wako wewe katika nyumba ya Bwana na uwekezaji wako huko ni vipi? Ndipo unapochemka utagundua ya kwamba unawekeza zaidi huko na mahali pengine umesahau. Nikupe tu mfano halisi. Kanisa letu hapa tuna watu zaidi ya 100. Tutasikia ripoti Jumapili. Tuna watu zaidi ya 500 na zaidi hapa. Mpaka 600 huwa tunavuka tunakwenda. Lakini hilo jengo hilo linajengwa na watu 120 na kitu tu. Hilo jengo la kuabudu, hilo la ghorofa tunalijenga hapo, linajengwa na watu 120 na kitu tu. Hawa watu wengine wako wapi? Hawa watu wengine wako wapi? Yaani hapo nasema watu waliowahi kutoa sadaka yoyote ya ujenzi, Yoyote, yoyote, iwe shilingi 100, shilingi 10, shilingi 500, shilingi 2000, shilingi elfu ngapi, 100,000, ni watu ambao hawavuki 150 chini. Sio watu, unaona kitu tunachokizungumza hapa? Kwa unagundua kanisa tuko zaidi ya 500, lakini kanisa linajengwa na watu 120 na kitu. Lakini ukiwaangalia hao wanakula vizuri, ukiangalia hao wana kazi nzuri, ukiangalia hao wako hivyo, lakini wanawekeza mahali ambako uwekezaji wao unaliwa na kutu. Nakupeleka sasa uangalie matokeo ni nini. Nataka nikupeleke kwa haraka haraka. Kamda nako kanakimbia. Hiki anachokizungumza Hagai, nataka nikupeleke kwenye matokeo. Matokeo hayo tunayaona kwenye andiko hili la Hagai. Hagai kuanzia ule mstari unaofuata pale sasa, tumesoma ule mstari wa Hagai, mstari wa 4, tukasoma mpaka ule mstari wa 5. Kwa ule mstari wa 6 katika kitabu cha Hagai ndio unaeleza matokeo ya uwekezaji zaidi katika mwili kuliko roho. Matokeo ya kuwekeza mambo ya mwilini kuliko kwa Bwana. Kwenye Hagai anaeleza tokeo la kwanza, tunatumia nguvu nyingi kutafuta, lakini tunavuna kidogo. Halo? Tunatumia nguvu nyingi kutafuta, lakini tunavuna kidogo. Kwenye Hagai anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Tuko sasa? Kwa sababu hatujajua kwamba kwenye roho ndiko zitokako chemchemi za baraka, chemchemi za uzima, kama ambavyo tumesoma kwenye Mithali kwamba tukiwekeza kwenye roho tukalinda zile roho zetu na tukawekeza huko ndio kwenye chemchemi. Sasa tunawekeza kitu mahali tofauti huko, kwa sababu hatuwekezi, ina maana tunafanya mambo mengi. Hebu jiangalie wewe, hizo nguvu zako unazozitumia kwa ajili ya kazi, hizo nguvu zako unazozitumia kwa ajili ya biashara, au kuangalia na mapato unayoyapata, unaweza ukatamani hata uache. Kuna watu wanatamani waache hata biashara. Kuna watu wanatamani waache vitu. Unakuta kuna watu wengine anafanya tu biashara kwa ajili ya uzoefu, kwamba sasa nimezoea nafanya nini, lakini shida iko wapi? Ndio maana Mungu anasema zitafakarini njia zenu. Kwa hii ni jambo la kwanza kwamba tumetumia nguvu nyingi kupanda mbegu nyingi, lakini tunavuna kidogo. Unawekeza nguvu zako, unawekeza mtaji, na mahali pengine mtaji unazamia huko huko. Jambo la pili, tokeo la pili, tunatafuta sana lakini hatupati utoshelevu wake. Tunatafuta sana lakini hatupati utoshelevu wake. Na ndio maana hapa anasema mnakula lakini hamshibi. Sawa sawa. Ina maana hupati ule utoshelevu. Hebu tutulie ule mstari wa 6 huo, anasemaje? Anasema hivi, jambo la pili, mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Maana yake ni mtu ambaye unakula lakini huoni unashiba. Hivi umewahi kula vyakula ambavyo huwa havishibishi? Mimi kuna baadhi ya vyakula ambavyo yani huwa unakula tu, unajikuta tu wewe unakula tu, lakini unajikuta kama baadaye unashangaa umeshavimbiwa tayari. Kande unakula tu, unashangaa yani unakula tu. Unakula, unajisikia kuendelea kufanya nini? Kula. Kuna baadhi ya vyakula ukila unajisikia nimeshiba, si ndio? Lakini kuna vyakula vingine ukila unataka uendelee kula, lakini yani unaweza kuweka hata sinia kubwa ukaendelea kula. Sasa na vibagia, unaweza kutafuna vibagia kama vishibishi hivi. Unaweka cha kwanza, cha pili, cha ngapi? Lakini tofauti na ukala na mkate angalau unaona vipi. Kwa hiyo maana yake tunakula lakini tunataka tuendelee kula, maana yake hatuoni matokeo. Na ndivyo ambavyo unafanya shughuli zako lakini hupati ule utoshelevu. Yaani sawa sawa na mwizi anaendelea kuiba kwa sababu hapati nini? Utoshelevu. Ndio maana mwizi hawezi kuacha kuiba. Sema nikiiba hivi sasa, nikimaliza hapa katika wizi huu, sitaiba tena. Sitaiba tena. Lakini kesho anafanya nini?
Naiba.
Anaiba. Tunafanya shughuli hatupati utoshelevu.
Natamani kuendelea lakini niishie hapa. Hebu simama pale ulipo. Sound of Hope njooni hapa. Sound of Hope njooni hapa. Nitaendelea kuwaletea kitu kama hichi Jumatatu, nitaunganishia mahali hapa. Yaani haya ni mambo ambayo kanisa la sasa tunapita katika mazingira hayo, tunapita katika shida. Inawezekana na wewe ni mmojawapo ambao, inawezekana wewe ni mmojawapo wa watu ambao unajikuta upo katika mazingira fulani. Unafanya kazi, umefanya kazi miaka mingi, lakini huoni matokeo ya kazi yako. Unafanya tu kazi, lakini huoni matokeo ya kazi yako. Inawezekana wewe pia ni mmojawapo watu hao ambao unatumia nguvu yako nyingi, unatafuta sana, lakini huoni ule utoshelevu, huoni kama kuna utoshelevu wowote. Hagai anasema zitafakarini njia zenu. Tutafakari njia zetu. Hapo ndiko ambako kwa nini tunahitaji nini? Uamsho. Tukipata uamsho tumepata baraka. Tukipata uamsho tumepata yale mambo yote. Ndani ya uamsho ndiko kuliko na utoshelevu. Huwezi kupata utoshelevu nje ya Bwana. Ndani ya Bwana ndipo kulipo na utoshelevu. Mungu atusaidie. Tutajifunza zaidi Jumatatu. Tutaona kitu gani kinachotakiwa kufanyika hapa. Hebu Mungu atusaidie. Mungu atusaidie kanisa la sasa. Mungu atusaidie sisi wenyewe. Hebu tujitathmini, tunawekeza zaidi wapi? Tunawekeza zaidi nguvu zetu wapi? Mali zetu wapi? Tunafanya nini zaidi? Tuweke mizania ya uwekezaji. Wekeza zaidi kwa Bwana ili uweze kuvuna zaidi. Tutaimba pambio, tutakwenda mbele za Bwana. Tumuombe Bwana atusaidie ili tuondokane na masumbufu hayo. Ndio maana Yesu anasema msijisumbue, mle nini, fanye nini, tunasumbuka mno. Haya ni mambo ambayo Mungu anataka tuweze kuiangalia. Basi karibu Sound of Hope, tuongoze kwenye pambio na kisha baada ya hapo tutazama kwenye maombi. Nitakuja kuwaongoza kwenye maombi.
Wewe ni mwema kwetu,
Jina la Yesu, naleta kanisa lako sasa, nawaleta watu wako sasa, naleta kila kitu mikononi mwako, nayaweka yote Bwana mikononi mwako, nikiendelea kualika sasa nguvu yako Baba ikazidi kutembea katikati ya kanisa lako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa pale ulipo, unahitaji lolote pale ulipo, unataka niombe pamoja na wewe, hebu chukua hatua ya kunyoosha mkono wako pale juu. Mungu ndo anayejua kile ambacho unachokihitaji, na Mungu yuko mahali hapa sasa. Pengine unataka uombe hata kwa ajili ya somo tu hili limekugusa, unasema Mungu, naomba, nataka nione mabadiliko. Pengine nataka niombe kwa ajili ya chochote, familia yako. Mungu yeye anaona mahitaji yako. Ukiwa umenyoosha mkono wako pale juu, nataka nikafanye maombi kwa ajili yako. Baba, angalia mikono hii iliyo juu. Hakika watu wako wanakuona Bwana. Hakika watu wako wanakuamini wewe. Hakika watu wako wanakutegemea wewe. Hakika watu wako wanakuhitaji wewe. Ndio maana Baba nawaleta watu hawa Baba. E Baba, mikononi mwako naomba ukakutane na haja ya kila mmoja aliyefika katika ibada hii katika siku hii ya leo, hata huyu ambaye ananyoosha mikono yake mbele ya skrini yake Baba, wote naweka mikononi mwako. Naomba Baba ukapokea mahitaji yao asubuhi ya leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea mahitaji yako, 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 pokea mahitaji yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea, pokea katika jina la Yesu, pokea, pokea. Rabakasaka. Baba, ninasema asante. Tena tukamshukuru Mungu sasa. Mshukuru Mungu wako sasa. Mshukuru Mungu wako sasa. Kwa imani tumepokea, kwa imani tunapokea. Kama ni uponyaji, kwa imani tunapokea. Kama ni uponyaji, kama ni baraka, kwa imani tunapokea. Uponyaji wa roho zetu, kwa imani tunapokea. Uponyaji wa miili yetu, kwa imani tunapokea. Baba, tunasema asante. Asante kwa ajili ya watu wako, asante kwa ajili ya kila mmoja aliyepo mahali hapa. Tunasema asante kwa sababu tumepokea neno lako la uzima na tunapokea kwa njia ya maombi. Baba, tunasema asante, asante Bwana, lihimidiwe jina lako Baba. Ndipo mfalme wa wafalme na kipindi cha sadaka na kiweka mikononi mwako Bwana, ukapate kwa pamoja nasi tunapokwenda kumtolea Mungu katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Pigia Yesu makofi. Asante, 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 asante. Baba, tunapokwenda kuhitimisha ibada hii ya Morning Glory ya siku ya leo, asante Bwana kwa sababu tumekuwa na ibada yenye utukufu wako. Tumekuona Baba kupitia katika maombi tulipofika hapa tangu saa 11 kasoro robo, na umekuwa pamoja nasi Bwana katika hatua ya semina ya neno lako la uzima kuhusu uamsho. Umekuwa pamoja nasi hata katika hatua ya maombi na maombezi. Umekuwa pamoja nasi katika hatua ya utoaji wa sadaka. Sasa Baba, tunahitimisha ibada hii katika siku hii ya leo. Naomba Mungu wa majeshi ukapate kuwa pamoja nasi Bwana, tukazione nguvu zako, tukauone uwepo wako, tukaone mamlaka yako Bwana yakitokea siku zote katikati ya maisha yetu Bwana, tukauone utukufu wako Bwana. Ninamsogeza kila mmoja wetu mikononi mwako Bwana, na nikiweka ibada ya jioni mahali hapa naiweka mikononi mwako Bwana. Walete tena watu wako mahali hapa siku ya Ijumaa ya leo Baba, wasogeze, walete watu wako mahali hapa Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Na sadaka hizi nasogeza mikononi mwako Bwana, ukapate kwenda kuzitakabari. Ni katika jina la Yesu. Namweka mtu anapoondoka, kila mmoja anapoondoka mahali hapa, tembea pamoja naye katika jina la Yesu. Baba, tunakuomba wewe, sote tuseme amen. Amen. Pigia Yesu makofi. Mungu akubariki. Mungu akubariki.